Salam, unapozungumza neno salam, bila shaka unazungumza jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amejifunua kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad kwa majina yake Allah, Rabbi, Ar-Rahman, Al-Maliki, Al-Quddus. Jina linalofuata ni As-Salam. Lakini hata manabii ambao waliishi katika maisha ya dunia nao waliishi katika mifumo ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapomsoma Yahya unakutana na aya Mungu anasema wasalamu na alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Unapomsoma Nabii Isa alayhi salam, naye aliishi katika jina la salam aliposema wasalamun alayya yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Waliishi katika neno salam. Lakini wafasiri wanasema hii salam walau rufia ila samai, lau kama itachukuliwa kisha itapelekwa katika mbingu, lakana kamaran munira, mbingu zote zitabadilika, unazoziona zitakuwa zinatoa anga kama mwezi wa ile mwezi 14. Wakasema walau sakata ala al-ardhi, lau salamu itateremshwa katika ardhi, lakasaha sundusun wa harira, ardhi itabadilika itakuwa kama nguo za peponi. Wakasema walau muzijat bima'il bihari, ukaichukua neno salamu ukaichanganya katika maji ya bahari mil'an, yaliyokuwa maji yale ya chumvi sana, basi yale maji yatabadilika, yatakuwa udbatan furatan salsabila. Yale maji yatabadilika, yatakuwa matamu kama mto mmoja kutoka peponi. Lakini salamu yenyewe Waislamu, unapoitamka salamu unapata thawabu ngapi? 30. Yaani ukamilifu wa salamu ni thawabu 30. Yaani we Mungu kwa kujalia jinsi zile neema za thawabu zinavyokuja, wallahi ukienda motoni wewe ni bonge la bwege. Unaendaje motoni wakati thawabu zipo bure bure? Yaani Mungu hataki sisi twende motoni, tukienda wewe bwege. Kwa sababu ukifanya jema moja thawabu ngapi mabwana? Sheikh Juma ngapi? 10. Jema moja 10. Na ovu moja dhambi moja. 10 toa moja unabakiwa na ngapi? 9 unacheza nayo. Lakini Mtume anakwambia ukifanya ovu fatisha jema, tamua linafuta. Wewe unaendaje motoni? Wewe bwege. Wallahi wewe bwege. Ukitoka hapa ukisema mimi naenda kuzini, alafu ukagaili njiani, huandikiwi dhambi na unapata thawabu. Wewe unaonaje? Unaenda motoni? Wewe utakuwa bonge la bwege katika dunia. Ukiona takataka njiani ukiondoa tu sadaka. Ukimwona Dr. Sule ukimtabasia mkucheka sadaka. So unaendaje motoni? Au moto mia unihusu. Au moto mia hapana. Siwezi kwanza kwenda motoni, nitakwendaje kwa jinsia hiyo? Kama 10 toa moja na bakia 9. Naendaje motoni? Nitakuwa bwege basi mimi katika maisha yangu. Lakini ukiamka asubuhi ukisema mimi nawatolea salamu watu 10, thawabu 300. Na wawai 10 tu asubuhi, mimi 10 nitawatolea salamu 300. Lakini yenyewe salamu yenu mambo fresh, inakuwaje? Poa. Ishe upate chochote? Allah upate kitu hii. Kama kawa, kama kawa. Yani salamu za wauni ndio zimeingia kwetu sasa hivi. Mawauni wana salamu zao, ukikutana nao wewe vipi fresh fresh, hata uelewi. Na maisha tunayokwenda nayo wauni sasa hivi watazika wenyewe makaburini. Wauni wana maana? Hawana maana kaka. Baada ya miaka miwili wauni wanazika mashehe, hatuna nafasi. Nilienda kuzika sehemu moja Charambe hapa. Kuna mshikaji mmoja kafa, anaenda bichi, sijui gari limefanya fanya hivi, wenyewe wanaita kuchola, kaenda hivi hajarudi kafa. Basi unaambiwa nyumbani kwao kama kule kwenye miti ndo kuna makaburi, tumekuja kuzika. Wanasema mwana kafa kishujaa, lazima azikwe kishujaa. Wale wanaume walipiga magoti hapa, jeneza linabebwa kwa magoti mpaka makaburini.
Dokta, unazika kofia yako umeshika hivi namba zote hey, kwa bangi. Ah, famasi ni. Kila sura ukiitazama hapa leo atoke mtu hapa. Mimi ndo shehe nimeingia kaburini. Nimechelewa kama dakika 5, mvua ilikuwa inanyesha. Sasa kila kekareli ile. Kila ni kekareli inaporonyoka. Ah, muuni kainua saa, kainua ile shuka. Oya, kuna mtu anasumbua. Eti tumekaa muda mrefu ndo anauliza kuna mtu anasumbua. Sasa ndani ya kaburi. Hawaoni, hawana maana hata kidogo. Wallahi hawana maana. Kabisa hawana maana. Sasa tumemaliza kuzika, tushasoma ile talakini, tushaipiga tayari. Tunataka tuondoke, bado tunazagaa. Muuni mmoja akasimama anasema, mwana kaza wako wawili. Mwana kaza wako wawili ndo nini? Karudia tena, mwana kaza wako wawili. Mimi sielewi. Nikamuuliza, bwana huyu anaposema kaza wako wawili anakusudia nini? Kaambia shehe huyu anamwambia mwenzie au malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Eti malaika wa adhabu asimwambie kitu eti. Hiyo inawezekana vipi masela nye mtatua nye? Sasa leo masela salamu zinaingia kwetu fresh fresh. Au mtu anapiga salamu anaanza tu halo, anapiga simu halo halo. Hii sio salamu ya Kiislamu. Halo imetokana na mgunduzi wa simu anaitwa Michael Graham Bell. Aligundua simu mnamo mwaka 1876. Simu ambayo ilikuwa na uzito wa nusu kilo, lakini ilikuwa na uwezo wa kufanya kazi ndani ya masaa mawili, lakini ilikuwa inachajiwa kwa siku nzima. Yani siku nzima inalala ndani ya chaji, lakini ina uwezo wa kukaa na chaji kwa kuzungumza masaa mawili, lakini ujazo wa simu ile ulikuwa ni nusu kilo. Wakati anajaribu kwamba simu inafanya kazi, alikuwa na mke wake anaitwa Halo. Akamwambia nenda mita fulani. Alipokwenda akaweka simu katika sikio, ndo kawa anamwita mke wake Halo, Halo, Halo. Halo ni jina la mwanamke, demu wa mtu. Na wewe na akili zako unapiga simu unaanza halo halo, huyo demu wa mtu bwege wewe.